Ni matumaini yangu mzima wa afya, ndugu msikilizaji. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 12 ya simulizi Alimtoa Bikra Binti Yake Bila Kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Kuna dada utampokea, amevaa vitenge vya rangi nyekundu na amejitanda mwili mzima, mikononi amemshika mtoto. Sawa, Mr. Onesmo alizungumza, kisha alitoka moja kwa moja na kuelekea kule alikokuwa amepewa maelekezo. Alichukua taksi na kwenda moja kwa moja akiwa amevalia jinsi na t-shirt pamoja na kepo kichwani. Na baada ya kufika ndipo alipotuma ujumbe, tayari nimefika, nipo kwenye benchi. Alikaa kwa muda kidogo. Baada ya kama dakika 10 alimuona mwanadada aliyekuwa amejifunika mwili mzima, huku mikononi akionekana kama amembeba mtoto, akiwa amesimama tu kwa pembeni. Ndipo Mr. Onesmo akamkimbilia moja kwa moja na kwenda kumpokea. Kisha alitoka naye na kuelekea naye moja kwa moja kwenye taksi ambayo alikuwa amekuja nayo na ilikuwa imepakiwa kwa pembeni. Na mara baada ya kukaribia kuingia ndani ya taksi, simu ya Mr. Onesmo ilianza kuita. Kisha ndipo akaipokea. Halo, halo, habari yako? Nzuri. Zingatia, pindi itakapofika majira ya azana ya saa 12 jioni, huo umeshafikisha hiyo kafara hapa. Hakikisha na uzingatie hilo. Fanya kila unaloweza, hakikisha unafanikisha. Ilikuwa ni simu ya mtaalamu Hinchi tu alionekana kusisitiza juu ya kutakiwa kufanikishwa kwa jambo lile. Ndipo Mr. Onesmo alionekana akihema kutokana na taarifa aliyoipata. Ingawa alikuwa ameshakiona kitoto, lakini alikuwa akiwaza, je, ataweza kufanikiwa kufika nacho mpaka kule kulingana na muda ambao amepewa. Ilikuwa inatakiwa kabla ya saa 12, azana ya saa 12. Basi wakapanda kwenye gari, na walipokuwa wamekwisha panda kwenye gari, mara tu simu iliita tena kwa mara nyingine, na alipoangalia alikuwa ni binti yake Happy. Baba. Naam mwanangu, upo wapi? Nimekumisi mno, sielewi mimi huku. Uelewi nini tena? Na kuna tatizo gani kwani ambalo linafanya mpaka useme hauelewi? Baba, kuna tatizo. Tatizo? Ndiyo, kuna tatizo. Aya, hebu nieleze hilo tatizo mwanangu. Cha kufanya wewe ni uzingatie tu, uwahi kurudi ili nipate kukueleza. Tafadhali zingatia sana. Epi mwanangu, mbona unaniweka roho juu? Basi walifunga milango, kisha Mr. Onesmo alimwambia yule dereva, tafadhali tunaelekea Mwenge, ambaye walikuwa wamemkodi. Wakiwa safarini, kale kachanga kalikuwa kakilia sana tena mno. Ndipo yule dereva taksi alimwambia, jamani dada, si umnyonyeshe mtoto. Sauti ya dereva taksi ilitoka, Na hapo hapo ndipo Mr. Onesmo basi walianza safari na kuelekea moja kwa moja kule Mwenge, ambapo alikuwa Mr. Onesmo amepaki gari yake. Lakini baada ya kukaa vizuri, wakaanza kuongea yeye pamoja na yule mdada ambaye alikuwa amembeba yule mtoto. Kumbe alikuwa ni nesi Hidaya. Oh, kumbe ni wewe, I say. Wewe ni balaa. Umecheza mchezo wa kimataifa. Usijali, ni maisha tu. Sasa kakaangu, kazi nimeikamilisha. Naomba unipatie na mimi ule mzigo tuliokubaliana. Ndipo Mr. Onesmo hakuwa na utata, yani hakuwa na shida yoyote ile, kwani lengo alilokuwa akilipambania lilikuwa limefikia kwa 80%. Hivyo alikuwa tayari kutoa ule mzigo. Na hapo ndipo akatoa begi dogo nyeusi lililokuwa lina mburungutu ya hela, kisha akampatia. Oh Mungu wangu, hela zote hizi! Yule nesi alizungumza. Yule nesi alisikika akisema, hapa itabidi ukaniache karibia na mtaani kwangu kwa ajili ya usalama wangu, maana ninapokaa ni eneo la uswahilini kidogo. Kumbe alikuwa anakaa Temeke. Ndipo Mr. Onesmo alipiga mahesabu ya kwenda kwanza kwa mtaalamu, kisha ampeleke yule nesi huko kwake Temeke. Lakini baada ya kufikiria kwa muda mrefu, kuwaza na kuwazua, kwani muda ulikuwa umeshaenda sana, yani yapata mishale ya saa 12 za jioni, na zilikuwa zimebaki dakika chache za kuweza kukamilisha jambo lake. Ndipo alisikika akimwambia, sawa, ila kwa nini nisikuitie Bolt, usafiri wa uhakika ambao hauna shida, ili mimi niweze kuwahi sehemu, maana kuna sehemu muhimu sana ambayo natakiwa kwenda. Alikuwa Mr. Onesmo akimueleza Hidaya. Sawa, ila hapana, usijali, nitakulipia, nitalipia mimi. Baada ya muda kidogo, wakiwa wanasubiri gari ya Bolt ije pale walipokuwa wametulia, ndipo simu ya Mr. Onesmo ilikuwa inaita. Halo, bila shaka naongea na Mr. Onesmo? Ndiyo, ni mimi. Ni mimi hapa. Okay. Sijajua naongea na nani. Nani mwenzangu? Mr. Onesmo aliuliza. Hapa ni hospitali ya Tumaini. Ulikuwa umemleta mgonjwa? Ndiyo, nilimleta. Basi kuna dharura inatakiwa uje haraka iwezekanavyo. Muda huu? Ndiyo, ni muda huu unatakiwa uwepo hapa. Oh my God. Mr. Onesmo alijikuta akivurugwa na hakusema kuna shida gani, na simu ikawa imekata. Zilipita kama dakika 2, usafiri wa Bolt ukawa umefika eneo lile. Ndipo yule nesi alitoka na kuelekea kwenye usafiri wake, na kisha Mr. Onesmo alifunga mkanda na kuendesha gari kwa spidi kali sana, huku akiwa anawaza, sijui wameshanigundua hawa, sijui wameshanijua juu ya tukio nililolifanya, kwa hiyo itakuwa wametumia njia hii au vipi? Lakini Hidaya alikuwa amenihakikishia, mbona Usalama wa hili tukio, kwani mzazi wenyewe alikuwa ajui kama ana watoto mapacha. Mr. Onesmo alionekana akiwa na mawazo sana. Ilikuwa kama dakika 7 kabla ya azana kupata kuaziniwa. Mr. Onesmo akafanikiwa kufika kwa mtaalamu Hinchitu, huku jasho likiwa linamvuja. Babu, nimefanikiwa. Huyu hapa. Ah, kichanga kiache hapa. Tena ongela sana. Ongela. Umejitahidi na hakika umepambana. Kwani zilibaki dakika chache tu mambo yote yangekuwa yameharibika. Wewe unaweza ukaenda na kuendelea na shughuli zako. Ndipo Mr. Onesmo aliingia mfukoni na kutoa 200,000 kisha na kumpatia mzee Hinchitu. Mara baada ya kutoa ile pesa na kumpatia mzee Hinchitu, hakuchukua muda wala dakika, bali ni muda ule ule alitoka na kuchukua gari yake, kisha akawasha na kuelekea moja kwa moja hospitali. Akiwa njiani, simu iliita na ndipo akawa amepokea simu ile. Alikuwa ni binti yake. Baba, nipo hospitali, kulikuwa na tatizo, hivyo nilipigiwa simu haraka niweze kuja, ila kwa sasa tayari nimeshamaliza. Nikifika nitakueleza kila kitu kipo sawa. Vipi, una uhakika na unachokiongea? Ndiyo, yani wewe kuwa na amani, na naomba uniletee zawadi yoyote ile ambayo nahisi nitakuwa na amani pindi nitakapokuwa nimeipata. Okay, basi tutakutana nyumbani, Mr. Onesmo alizungumza. Happy aliwahi kufika nyumbani, kwani alitoka na bodaboda. Naye Mr. Onesmo alikuwa amepitia supermarket kwa ajili ya kuchukua zawadi, lakini pia alikuwa na furaha ya kulifanikisha jambo lake. Na alipofika supermarket alichukua zawadi nyingi tena tofauti tofauti, lakini pia kutokana na furaha aliyokuwa nayo hakusahau wala mvinyo, yani waini, za kwenda kupata burudani na kufurahia na mwanaye. Alipofika katika eneo la nyumbani kwake, hapa mbona hamna mtu getini? Aligonga honi nyingi, lakini hakuna mtu aliyekwenda kufungua mlango. Hivyo ikambidi atoke kwenye gari na kwenda kulifungua lile geti mwenyewe kwa mikono yake. Kisha akaliingiza gari ndani akiwa haelewi mlinzi ameenda wapi. Na alipofungua mlango wa nyumba yake hakuamini kile alichokuwa amekiona. Happy alikuwa amesimama sebuleni, huku mlinzi akionekana kama amepiga magoti. Wewe, wewe unafanya nini humu ndani? Eh? Unafanya nini mpumbavu wewe? Unajua nitakuua. Yaani wewe unamlaghai binti yangu akipata ujauzito unataka kumharibia maisha, si ndio? Leo sasa nitakuua nakwambia. Maana naona kabisa ulikuwa unambembeleza binti yangu. Yaani unataka kuharibu maisha ya binti yangu mapema hivyo? Oh, Mungu wangu. Leo nitakuonesha. Ndipo Happy alidakia na akisikika akisema, baba ananisumbua sana, na hilo ndiyo tatizo nililokuwa nakwambia muda ule. Oh my God. Ndipo Yule kijana alisikika kwa sauti ya kilio huku machozi yakiwa yanamwagika. Bosi wangu, wewe ni kama baba yangu. Unataka kunitoa uhai? Tena unasema na unasubutu kuzungumza kwa kinywa chako kwamba unataka kuniua. Ikiwa wewe ni baba wa huyu binti, lakini tazama unachokifanya. Tazama, angalia unachokifanya. Yaani sio sawa kabisa, tena hata kidogo. Yaani ni jambo la laana, ni jambo la laana kubwa. Binti aliyetoka katika kiungo cha mwili wako. Ah! Lakini wewe leo hii unatembea naye tena unaniambia unataka kuniua. Uliwahi kupata kuona wapi? Tena mnatamba na kufurahia maisha. Tazama mke wako amelazwa hospitali kwa sababu ya mahusiano yenu wewe na mwanao, lakini wala hauliangalii, lakini wala haulitazami. Ah, Mungu wangu, haumjali mkeo. Ah, yani leo hii wewe unaniambia unataka kunitoa uhai kwa sababu ya mimi kuzungumza na binti yako. Lakini hata hamuwazi. Hivi nyinyi ni binadamu wa aina gani jamani? Huyu ni binadamu wa aina gani? Hivi mifupa yenu ikoje? Hivi mna nyama kama binadamu wengine? Hivi mna damu kweli nyinyi? Alisikika akiongea kwa uchungu mkubwa. Hivi una uchungu kweli wewe? Una uchungu kwa binti yako? Mpaka leo utake kunipiga, utake kuniua mimi? Ah, Mungu wangu, unasubutu kusema mimi nitamharibu binti yako? Sasa je, mimi na wewe ni nani leo hii anamharibu huyu mtoto? Toka amerudi shule akili yake inawaza mapenzi. Okay, nimekubali. Niue. Uniue. Niue sasa. Nipo tayari kufa kwa sababu ya upendo nilionao kwa huyu binti. Binti yako hakika ninampenda. Nami nipo tayari kwa lolote lile. Nina upendo mkubwa sana kwa binti yako. Niue. Si unataka kuniua? Haijalishi umefanya naye nini, ila bado nitaendelea kumpenda. Na hata kama nikiingia kaburini, hepi nipo tayari kufa kwa sababu yako. Ni maneno yaliyokuwa yakiendelea kumtoka kijana yule ambaye ni mlinzi, akionyesha hali ya kusikitishwa na masikitiko makubwa ambayo yaliyokuwa yakiendelea pale nyumbani. Hali hii ilimfanya Mr. Onesmo kuanza kudondosha machozi madogo tena taratibu. Lakini kijana yule alionekana akijipiga-piga kifuani huku akionyesha uchungu wa hali ya juu. Unataka kumwaga damu yangu, lakini pia unataka kuimwaga damu ya mwanamke ambaye hana hatia. Tazama, yupo kitandani amejilaza, wala hajitambui. Machozi yalizidi kumwagika, kwani alikuwa akiongea kwa hisia kali kiasi kwamba mpaka Mr. Onesmo Machozi yalizidi kumtiririka, na hapo ndipo Mr. Onesmo alisimama kwa hali ya utofauti. Alionekana usoni mwake amebadilika na kuanza kumsogelea yule kijana mlinzi. Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri yenye visa na mikasa anuhai. Usikose katika sehemu ya 13. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu.